Leo Wamarekani watamchagua nani? Jibu ni kwamba wakati raia wa Marekani wanapopiga kura kwenye uchaguzi wa rais, huwa wanawapigia kura wachaguaji wa mgombea wanayemtaka. Kwenye majimbo mengi, ikiwa mgombea ameshinda kwenye kura ya pamoja, anakuwa amewapata wachaguaji wote. Kwa mfano, ikiwa Kamala Harris anashinda kura ya wengi ya jimbo la California, atapata kura zote 54 za wajumbe. Lakini majimbo ya Maine na Nebraska hayaruhusu wachaguaji wake kuwa na nguvu za kuwachagua wagombea mmoja kwenye kura ya jumla, yani kumchagua mmoja kwenye kura ya jumla. Kwenye majimbo hayo mawili, kura za wajumbe zinagawanywa kwa wagombea kwa mujibu wa kura za jumla ilivyosema. Ingawa katiba haiwalazimishi wajumbe kuwapigia kura wagombea waliopata kura nyingi kwenye majimbo yao, ni mara chache sana kwa wajumbe hao kwenda kinyume na matakwa ya wapiga kura kwenye majimbo yao. Kwa mujibu wa ofisi ya usajili ya Marekani, zaidi ya asilimia 99 ya wajumbe wamepiga kura kama walivyoahidi kwa wapiga kura wao majimboni. Sasa nataka nikufahamishe kitu kimoja. Ni mfumo wa kura za wajumbe jinsi ambavyo unafanya kazi. Unatakiwa ufahamu kuwa rais mpya wa Marekani huwa hachaguliwi moja kwa moja na kura za wananchi walio wengi kama ilivyo kwenye demokrasia ya kawaida, bali hupitia kile kiitwacho kura za wajumbe wa kamati maalum ya uchaguzi. Sasa kwa ufupi iko hivi, serikali ya Marekani inaundwa kinadharia na baraza la mawaziri linalojumuisha rais na mawaziri wake, mahakama kwa maana ya mahakama ya juu na bunge, ambalo linaundwa kwa mabaraza mawili la wawakilishi na Senate. Kila jimbo lina wajumbe wawili kwenye baraza la Senate. Hawa wanawakilisha jimbo kwenye kiwango cha shirikisho. Wajumbe wa baraza la wawakilishi wanawakilisha wilaya ndani ya majimbo hayo. Idadi ya wawakilishi wa bunge kwa kila jimbo inaamuliwa na sensa ya watu ambao hufanyika kila baada ya miaka 10. California ndio jimbo lenye idadi kubwa zaidi ya watu na hivyo lina wajumbe wengi zaidi ya 52 jumla yao. Majimbo yenye idadi ndogo zaidi ya watu kama vile Alaska yanakuwa na mjumbe mmoja tu. Kila jumbe huwa lina kura moja kwa kila mjumbe mmoja bungeni. Hiyo maana yake ni kwamba jimbo la California lina kura 54 za wajumbe, yani 52 kutoka wajumbe baraza la wawakilishi na 2 kwa wajumbe wake wa baraza la Senate. Alaska ina kura 3, moja kwa baraza la wawakilishi na 2 kwa maseneti wake. Kwa jumla kuna wajumbe 535 wa bunge au kama waitavyo wenyewe Congress, kwa kuwa kuna wajumbe watatu kwenye makao makuu ya nchi Washington DC, na maanisha kuna kura 538 za wajumbe ambao zinawaniwa na wagombea urais. Ili mgombea atangazwe mshindi anahitaji kupata kura 270 kati ya hizo. Marekani watamchagua nani leo?